Kwenye magazeti na ninayo magazeti ya Uhuru, ninayo Habari Leo, Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe. Ndiyo bana, wewe una yale ya
Yale yetu yale.
yenye lugha nyingine yale.
Do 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 do. Wengine wanasema Kikristo eti. Hebu sema.
Bana, kwenye Nipashe
Mimi watu wa mtaani siwataki.
bana, taarifa kubwa wameandika bunge la shtuka mapato ya NHIF.
Yamekuwaje?
Wanasema mapato ni madogo mno.
Kwa bunge linashtuka sasa.
Bunge limeshtuka. Wanasema ni kamati ya bunge ile ya uwekezaji na mitaji ya umma PIC imeshtushwa na mapato ya mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF, makusanyo ni madogo dhidi ya matumizi.
Likishtuka bunge linashuka. Wanaanza kusema, ha! Au ha!
Wengine wanasema ha, yameenda wapi?
Hiyo kushangaa.
Au ungesema he, yameenda wapi?
Kushtuka. He, Mungu wangu, wamerudi tena. Unasikia jina lako ile kwanza. He, Mungu wangu, wamerudi tena, yeye umeshtuka. Kwa bunge limeshtuka.
Kwa anasema mapato ni madogo mno, ndio dhidi ya matumizi.
Kwa sababu wanasema NHIF inakaribia kufilisika. Guardian pia wameandika.
Bwana wanasema mwenyekiti wa kamati hiyo Jerry Silaa amesema hali hiyo inatoa ishara kupitia kuporomoka kwa mitaji ya uendeshaji. Mtaji umetoka trilioni 1 hadi bilioni 700.
Tunapozungumza NHIF tunazungumza masuala ya bima.
Ni bima
Na NHIF afu tunaelekea kwenye mfuko wa bima ya afya kwa wote, ambao kimsingi huu ndio tuna pioneer.
ya afya kwa wote, ndio.
Ni kama picha hivi.
Kwa hiyo anayetegemewa kusimamia hilo jambo ndo
Yaani ndo kama picha hivi ambayo tunaiangalia kuelekea huko.
kuelekea huko kwenye bima kwa wote.
Namna huu mfuko unavyoendeshwa, ulivyokuwa unaendeshwa, ukusanyaji wake wa michango, ndio unatoa picha pia ya bima afya kwa wote itakuwaje.
Tupe picha kwamba tutakaaje, itakuwaje.
Alafu mfuko kabla mambo hayajawa mambo unaanza kufilisika. Kabla ya bima afya kwa wote, unaiona hiyo ndoto ya bima afya kwa wote?
Ushawahi kukaa nyumbani
Watu washashauri ya namna ya uendeshaji wa mfuko. Watu wakashauri,
baba anaanza mipango ya kujenga nyumba mpya, alafu anaanza kukosa hela ya kula nyumbani, wanasema he, baba tuna hela ya kula, unatumia mipango ya kujenga gorofa mpya baba.
hey, nyumba itakamilika. Au kataliwi kuota. Lakini sasa
Dalili tuzione.
uhalisia. Kwa bana
Bunge linasema mtaji imetoka trilioni 1 hadi bilioni 700. Kwa hiyo ni ndio ishara kwamba
kutoka bilioni 1
hadi kutoka trilioni 1 bilioni 700.
hadi kwa kuna deficit kama ya bilioni 49 hivi.
49 700 hadi trilioni 1.
Sasa trilioni 1. Basi 300 hivi bilioni.
300, bilioni 300 hivi.
Ni 300 kwa 109. Nilikuwa nimeiona hapa. Hai kweli kweli.
300.
300 deficit. No sir.
Sawa.
Ambao kimsingi hawa wana jengo la kitega uchumi. Wana majengo
Yapo.
ya kitega uchumi. Sasa tulikuwa tunauliza hapa siku ile watu wamepanga.
Majengo.
So maana yake hela lazima irudi. Alafu kumbuke the National Health Insurance Fund NHIF has recorded inefficient revenue collections for 3 consecutive years, with the surge of expenditures putting its operation under threat of bankruptcy.
Sawa. Sisi tunashtuka.
Sasa kama bunge limeshtuka, wawakilishi wetu
Wameshatushtukia wewe, wameshatusaidia kushtuka.
wamewasaidia kushtuka baada ya mwaka wa 3.
Wametuwakilisha kwenye mshtuko.
Sisi sasa ndo sisi nafikiri kinachofanya ni effect ya kuzimia, kwa sababu wawakilishi mwaka wa 3 wanaona kuna hasara.
Sisi ambao tunawakilishwa tuna haja ya kuendelea kuwepo.
Sisi tuzimie.
Bana, taarifa nyingine kwenye Nipashe wameandika mtaala mpya waja na umri mpya wa kuanza shule.
Wewe sasa hivi miaka mingapi?
Bana, kaisome kwenye ukurasa wa pili wa Nipashe.
Umri wa kuwa mdogo zaidi.
Lakini ni rasimu ya mtaala mpya wa elimu kuanzia shule ya awali, msingi, sekondari na ualimu, ambayo inapendekeza umri wa kuanza shule kuwa ni miaka 5.
Afadhali. Watoto wa siku hizi wanaongea sana. Sana.
Hivi ilikuwa 7
Ilikuwa 7.
Ikirudi 5.
Kirudi 5 mnamaliza mapema na utaratibu unaendelea wa kutafuta maisha.
Ikirudi 5. Walipa ada sisi mapema sana tunaanza kufikiria kumpeleka mtoto shule.
Hamna kulipa ada.
Sasa miaka 5 unajua ni mtoto mdogo sana.
Anaongea yani.
Kuongea ni moja.
Watoto siku bana wana akili.
Akizaliwa tu.
Kisha zaliwa tu mtoto anakuuliza baba
Mambo anayoyaona duniani tayari anachangamka.
Mama ulimtoa wapi? Wewe.
Miaka miwili tulia.
Miaka miwili unauza habari ya kutoana na mama yako.
Sawa bwana. Taarifa nyingine, wahasibu kortini mbaroni kwa tuhuma, anasema wahasibu korti kuu mbaroni kwa tuhuma za wizi wa milioni 600 za mirathi. Hao ni wahasibu wa mahakama bana.
Hela za watu wakaona wachimbe nazo.
Wazipige bana hela za mirathi milioni 600. Ipo kwenye Nipashe ukurasa wa 3.
Wenye nazo hawajazipata.
Ukurasa wa 3 wa Nipashe. Lakini taarifa nyingine, uhaba wa dola, ACT yataka BOT inunue mafuta, wachumi wadai mbinu za Kenya. Unaweza ukaipata pia kwenye ukurasa wa 19 wa Nipashe. Bana, kuna taarifa kwenye Mwananchi ya udhalilishaji wa wanafunzi.
Yes.
Wanasema madai ya udhalilishaji wa wanafunzi, mkuu wa shule da achunguzwa, serikali yaunda kamati mbili kuchunguza tuhuma zake, adaiwa kuwadhalilisha wanafunzi wa kike kingono, watoto zaidi ya 20 wamtaja, waandika yote aliyowafanyia, mwenyewe ang'aka, wazazi wafunguka.
Rejea kidogo. Square.
Madai ya udhalilishaji wanafunzi, mkuu wa shule ya da achunguzwa, wanafunzi, anasema serikali yaunda kamati mbili kuchunguza tuhuma zake, adaiwa kuwadhalilisha wanafunzi wa kike kingono, watoto zaidi ya 20 wamtaja, waandika yote aliyowafanyia, mwenyewe ang'aka, wazazi wafunguka.
Wamedhalilishwaje? Oh.
Hii ni shule ya sekondari Makumbusho, Dar es Salaam.
Hapo. Hapo.
Hapo. Bwana, ukisoma hii story, ukisoma ushahidi wa wanafunzi ulioandikwa, wanafunzi wakisimulia
Mwalimu mkuu
alivyokuwa akiwafanyia, akiwaita ofisini kwake, akiwalagai, akituma wanafunzi wa kiume wakaita wanafunzi wa kike.
na kuwatokea.
Kama ni kweli maelezo yaliyoandikwa kwenye waliotoa wanafunzi,
Msuku mwachana.
kama ndio maana nasema kama ni kweli
Sasa ndio maana ni tuhuma.
ni tuhuma, kama ni kweli ndio nasema kama ni kweli.
Zinatakiwa zithibitishwe. Kwa nini usifikirie uongo? Yaani usifikirie wanamsingizia.
Sawa, lakini taarifa hii bana inatoka, ipo kwenye ukurasa wa 3 wa Mwananchi na ni taarifa kutoka shule ya sekondari Makumbusho.
Makumbusho eh?
Anasema Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Halmashauri ya Kinondoni zimeunda kamati ya kuchunguza tuhuma za vitendo vya kuwanyanyasa wanafunzi kingono zinazodaiwa kufanywa na mkuu wa shule ya sekondari Makumbusho Juma Mulindani. Yeye mwenyewe amehojiwa kwa amesema hawezi kuzungumza lolote kwa sababu tayari anatuhumiwa, kwa hiyo waandishi wasubiri tuhuma zithibitike, lakini yeye hawezi kuzungumza. Lakini ukisoma halmashauri wanasema ni kweli taarifa hizo zipo na wanazichunguza, na jana walikuwa wanapokea taarifa ya uchunguzi wa awali kuhusiana na sakata hilo, kwa sababu tayari anatuhumiwa.
Yeye mwenyewe anasema hawezi kuzungumza chochote. Chochote ndo hicho.
Kwa hiyo amewaachia wahusika, lakini wanafunzi wenyewe wanadai kwamba ni kweli anawafanyia hivyo. Na ukisoma Mwananchi pia amewahoji baadhi ya wanafunzi ambao wameacha shule kwa sababu yake.
Kwa sababu yake.
Wako nyumbani, mwingine yupo Mwananyamala amehojiwa, wengine yuko wapi, wanasema wameacha, wataenda siku ya mtihani kufanya mtihani kwa sababu ya hiyo. Wanasema hawaendi tena shule mpaka siku ya mtihani. Mwalimu Juma, sawa.
Unajua usicheke, usisababishe nikacheka.
Asicheki, hatucheki, lakini hizi ni tuhuma, ni tuhuma.
Kucheka wake unataka kusabu.
Sema tu Mwalimu Juma.
Mwalimu J.
Mwalimu J. Sikiza nikwambie Mwalimu J, kama ni kweli unafanya mambo.
Sasa mbona usimsimange, yani usimsimange wewe.
Basi kwa siongee naye. Sasa si tuhuma.
Ndio maana akasema
Basi tuambie walimu wote ambao wanafanya haya.
kwa ujumla
Kama kuna walimu wanafanya haya.
unyanyasaji uko mkubwa sana kwa huo wa kingono.
Ngono.
Lakini kuna wakati mwingine tule kuzungumza hapa.
Wanafunzi wana
Tukaongea sana kisa wakati mwingine hawa watoto na wenyewe wanachangia. Lakini sasa haikutoi mwalimu kwenye maadili yako.
Yaani mimi sijai kuamini wewe mwalimu ambaye umesoma, una taaluma yako, una maadili yako, umefundishwa kupambana na hivyo vitu.
Umesoma, ndio maana nasema wanafunzi wanachangia. Na ni kwa sababu ya kukua kwao. Ndo shetani huwa anaingia katikati, anasema shetani amenipitia.
Shetani kafikaje bwana, shetani kwa wanafunzi bwana.
Amenipitia, mna udugu naye kumbe.
Mfano walimu wao bwana. Basi. Sema kwa sababu ni tuhuma na yeye mwenyewe amesema ni tuhuma.
Aba usiende.
Nataka nimseme hapa ni basi.
Basi punguza hasira. Walimu wapo wa namna hiyo wengi.
Wengi na sio tabia njema.
Ambao sisi wengine tumewashuhudia kwa macho na wengine ni washikaji zetu pia vile vile. Na wanasema kuna sehemu
Maana umchape kofi una
we sasa kumchapa kofi sio kweli, kwa sababu hata unajua wanatoka kwenye jamii zetu eh.
Yaani ndio sisi.
Ndio sisi.
Ndio kizazi chetu, ndio walimu.
Ndio sisi. Unaona sasa unaweza ukawasema walimu sana.
Hawakushushwa yani.
Lakini unasahau hata mtaani sio yani hata layman tu.
Taaluma nyingine pia kuna hivyo vitu hata mtaani tu.
Kuna mtu mmoja ni msumbufu. Sumbua sana wanafunzi yeye, yani haelewi, lakini huko mtaani ni ushujaa pia.
Hata sio mwalimu
Kuonekana anasumbua sumbua, yuko huyu kesho huyu amepiga nao wawili. Lakini huko kwetu mtaani ilikuwa ni ushujaa. Sasa inatoka kwenye mentality ya walimu na kazi. Inahamia kwenye sisi wenyewe tunavyoishi kama jamii.
Jamii yenyewe.
Tunaona sawa. Ndio maana inaonekana ni ushujaa. Sasa mwalimu naye akishapata nini akisumbua sumbua wanafunzi. Sasa mwalimu noma yule. Anaenda nao. Huyo mwalimu huyo. Nisemee vile.
Bwana, taarifa nyingine kwenye Mwananchi wanasema sintofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani ni kina Dr. Slaa na mpaka leo bado hawajafikishwa mahakamani.
Uzuri makosa hayana dhamana.
Lakini taarifa tu ni kwamba wapo Mbeya.
Makosa hayana dhamana. Si ndio?
Yapi?
Wanaotuhumiwa nayo, yanayotajwa nayo.
Hayo ya uhaini.
Yawe uhaini hayana dhamana.
Hivi kuna taarifa yoyote imeshatoka rasmi kwamba wanatuhumiwa kwa uhaini
Si umesikia taarifa ya nani?
au wanachunguzwa kwa uhaini?
Ndio wanachunguzwa, wanahojiwa kwa uhaini. Waendelea kutafuta uthibitisho.
Hivi
Unajua uhaini sio jambo dogo.
umegundua kwamba ishu ya kukamatwa kwa kina Slaa, jana tulikuwa tukizungumza hapa kwamba waziri alizungumza kama nani? Nimesikia pia Ndumbaro naye amezungumza.
Ndumbaro. Sasa amewaonya jamii za kimataifa.
Nikakukumbuka.
Ukanikumbuka mimi.
Nikasema nitakuletea hii.
Anaongea Ndumbaro nitaje. Kwa nenyewe niseme.
Nilikumbuka kwamba nikasema nitakuja kukuuliza pia. Tulikuwa tukihoji kwamba mbona watu wanaongea wengi sana kwenye hii. Kila mtu anasema hiyo hawajakamata kwa sababu ya hiyo. Kila mtu anatoa ufafanuzi.
Ngoja kwangu saidie kitu kidogo. Hata aliyetakiwa kutoa ufafanuzi wa yale aliyosema pia. Naye pia alitoa ufafanuzi.
Nani?
Ngoja, subiri, mimi nilikuwa ninaenda mbali. Mimi nina utaratibu wa kufanya nachokiweza.
Wewe upo wa kufanya unayofanya.
Kila mtu anaongea na kila mtu anatoa ufafanuzi kuhusu jambo hili. Hata waliosema kwamba waliokamatwa ni kwa sababu ya bandari
Ya bandari. Ya kupotosha kuhusu bandari.
wamekataa. Sema sio wao.
Ha?
Sasa ngoja, basi mimi nasema uongo. Basi sikia.
Bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu.
Danganya.
Leo hii wako ndani wote.
Nilisema baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wakosoaji wa hii mikataba, wengine wamekusha kamatwa. Sasa kukamatwa hakumaanishi wamekamatwa kwa sababu walikuwa wanakosoa nini mkataba.
Ha? Wewe. Ngoja.
Kwa sababu ya mwisho Father Bernard.
Wale wote waliosema bandari imeuzwa na wakakaa wakapotosha watu, leo hii wako ndani wote.
Jitahidi uelewe.
Nilisema baadhi ya watu ambao wamekuwa ni wakosoaji wa hii mikataba, wengine wamekusha kamatwa. Sasa kukamatwa hakumaanishi wamekamatwa kwa sababu walikuwa wanakosoa nini mkataba.
Chambua. Wewe umeelewa kitu?
Nilisema baadhi ya watu ambao wamekuwa wakosoaji wa bandari wamekamatwa.
Kwa kunukuu neno moja moja.
Sasa simaanishi kwamba walio kukamatwa ni kwa sababu umekosoa bandari.
Kukamata.
Nilisema baadhi ya watu waliokula chakula wameshiba. Sasa simaanishi kwamba kushiba ni kwa sababu umekula chakula.
Sasa kama umekunywa maji. Ukashiba.
Uchambuzi ni kazi sana.
Tumalizie.
Uchambuzi. Sawa bwana, sababu za kufungwa kwa ile baa ya kule Mwanza, The Cask Mwanza, wanasema bana zimetajwa na halmashauri.
Uchambuzi ni shida.
Bana, ulikuwa jana tukizungumza hapa kwamba kuna zinazotajwa huko, halmashauri wao wanasema sio hizo.
Mwanzoni ilikuwa ni leseni ya biashara.
Leseni ya biashara, walikuwa hawana leseni na hawalipi kodi kwa miaka miwili.
Walikuwa walipi kodi. Tukakaa kidogo leseni ikaonekana.
Leseni ikaonekana, wakawa hawalipi kodi.
Wakawa walipi kodi.
Tukakaa kidogo, TRA wakasema wao hawahusiki.
Tayari akasema hahusiki na masuala ya kodi.
Hawajui, hawahusiki na kufungiwa kwa hiyo sehemu. Kwa maana yake sio swala la kodi, kwa sababu TRA ndo wanahusika na kodi. Maana yake wao hawahusiki. Bana, kwa hiyo uongozi wa halmashauri ya manispaa Ilemela umetangaza kufunga shughuli za biashara kwenye baa hiyo, na ukisoma ukurasa wa 4 wameweka sababu zao za kwa nini wameifunga. Ndiyo bana, lakini taarifa nyingi
Mkurugenzi, uliona ile taarifa ya mkurugenzi wa halmashauri eh?
Kiomoni Kibamba.
Taizungumza vizuri nadhani baadaye, lakini kama tuweke hiyo tuone ni nini kimezungumzwa huku na nini kilikuja huku, nini kilifungwa huku.
Tutaizungumza vizuri. Sawa. Sasa mimi nilikuwa nawaza ile ya leseni ya nani? Eti watu wakaweka leseni ya uwakili ya mkurugenzi eti hajarenew eti ya TLS.
Jamani, hapana, tusifike huko.
Sasa ndo akawa wanauliza eti kwamba eti kwa nini mbona yeye kwake wakili hajarenew?
Tusifike huko.
Alafu sasa mwenyewe kashasema wazi kwamba
Kesho itatoka ya msaka habari hapo. Wewe mbona ya uandishi hajarenew hapa?
wewe una leseni wewe.
Sawa bwana, kwenye Habari Leo pia kuna taarifa, Rais Samia agusa wengi, agizo kwa TLS, viongozi wa dini, wanasiasa, wasomi wasifu falsafa zake, apangia vituo mabalozi watatu, amhamisha Kairuki.
Ndio.
Utasoma pia kwenye ukurasa wa pili.
Mimi bana napenda sana 4Rs. Zile 4Rs za mama nazipenda sana.
Zinafanya kazi vizuri sana.
Sana ukizifikiria. Sasa sijui kama watu wake wanazielewa sana.
Bana, yule kijana ambaye alimchoma mpenzi wake kisu akiwa guest bana, amefikishwa mahakamani lakini amesomewa mashtaka akiwa kitandani hospitalini. Nakumbuka na yeye pia alijichoma kisu mithili mpaka akajitoa sehemu ya utumbo wake nje wakati akijaribu kujiua baada ya kuhisi kwamba amemuua anayesema ni mpenzi wake.
Do.
Kwa hiyo na yeye yupo wodini lakini amesomewa mashtaka pale pale ya kumdhuru kwa visu yule mpenzi wake. Utaipata pia kwenye ukurasa, kwenye gazeti la Nipashe, kwenye Habari Leo ukurasa wa 7. Lakini kwenye Uhuru ameandika Profesa Mkumbo anasema hakuna aliyekamatwa kwa kupinga uwekezaji bandari.
Ndio.
Asema serikali inaheshimu mawazo ya kila mtu kuhusu uwekezaji. Asisitiza hakuna nchi inayolea uhalifu, akemea wanaoeneza uongo. Ipo ukurasa wa pili, tumeizungumza pia pale mwanzo. Lakini makamu mwenyekiti UWT asisitiza umuhimu wa masomo ya sayansi. Unaipata pia kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Hayo ndio makubwa bana.
Hayo ndo makubwa eh?
Brother Bernard.
Father Bernard.
105.2 EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio.
Tabora. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
The feeling of good music.
EastAfricaRadio.
All hits.
This is Supa Breakfast with Mansoor Chuma, Exaud Mtei, Kissa Daniel on Super Breakfast.
My voice. My voice.
Hello.
Sikika.
Bana, shukrani sana kwako Brother Sam Kiama. Bana, tumekuona, najua tuko pamoja mpaka time ya 3 kamili za asubuhi bana.
Ndio. Bana, watu wameamka.
Bana Sam Kiama bana. Sio kawaida. Sikiza na mtu mzito kabisa. Ndio.
Tusimame.
Tumpe
Tumpigie makofi
au saluti.
Au saluti.
Hizi hazio na watakutana nazo baadaye bwana Sam Kiama.
Ndio bwana, sawa.
Safi sana. Tuko pamoja mpaka time ya 3 kamili za asubuhi. Sikika kupitia 0653231352, si ndio?
Maelekezo ni yale yale, dakika moja.
Moja kwa moja.
Zima redio yako chap. Twende hewani. Hello. Hello.
Hello.
Naam, karibu sana, punguza sauti ya redio yako tusikilizane.
Naongea na Salimu.
Kutoka wapi?
Niko Iringa.
Kutoka Iringa, karibu sana kwenye Sikika.
Asante sana.
Tunakusikia.
Kitu ambacho sasa kinachonipa mashaka mpaka sasa hapa tulikofikia
Kufikia wapi kwanza?
ni masuala ya hawa viongozi wetu ambaye waliokuwa madarakani. Kwa nini watu wakikamatwa afu wanashangilia kabisa?
Okay.
Sasa kama watu hawajakamatwa kwa sababu wamekamatwa kwa sababu watu wamekamatwa, lakini wanasema wamekamatwa kwa sababu sio kwa sababu ya bandari. Wamekamatwa sasa kwa sababu gani? Na wanaposema kwamba kama kuna Watanzania wengine ambao wanajitokezea kutoa maoni yao kwamba tunahitaji ufafanuzi kuhusu hii bandari, kwa tuelekeze vizuri, yaani mafanikio yetu ni yapi? Wacha waseme kwamba wanapotosha, kwa sababu wakisema wanapotosha waje na wenyewe, waje sasa wenyewe na nini, waje na suluhisho la la kuto kupotosha kwamba sisi hawa wanapotosha kwa sababu wanasema hivi na hivi, lakini sisi lengo letu ni 1 2 3. Lakini sio watu watu wanakamatwa hapo wanashangilia, wanasema tunaenda kushughulikia. Huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyu yeye ni nani? Ni malaika? Na ndio maana wenyewe sasa hivi hawataki kusema, ndio maana watu wanakamatwa kwa sababu wenyewe, kama wewe kiongozi mzuri, kwa nini una hofu? Kwa nini hutaki kusemwa? Dr. Slaa amefanya uhalifu gani?
Sasa huko nakwenda.
Sawa.
Punguza jazba kidogo.
Tunakushukuru sana bwana kwa mtazamo wako.
Utateleza. Utateleza, sisi tunakupenda.
Shukrani sana bwana kwa mtazamo wako bwana. Tunakupenda sana.
Takasirika.
Sija yuko nje hapa.
Nani?
Sasa akasema niende moja kwa moja nikawafuata
Sasa watu wana hasira kali.
wamekataa nisiongee na.
Maana
Sawa bwana, karibu tuendelee kuzungumza. Ukipiga simu dakika moja na punguza sauti ya redio yako ili tuokoe muda na wengine wengi waweze pia kusikika hapa.
kusikika yeye.
Ndio.
Nambari ni ile ile, ni 0653231352 na 0683802966. Utasema umetaja haraka, narudia baadaye.
Halo.
Hello.
Naam, karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi? Unaitwa nani?
Naongea na Omar Kuku Jawala Msonga Singida.
Omari kutoka Singida, karibu sana kwenye Sikika bana.
Bwana, mimi sasa hivi nikikwambia ukweli bwana Chuma,
Ndio.
tumeanza kumkumbuka Magufuli.
Jamani.
Sababu ya kumkumbuka ni nini unajua?
Wafiwa jamani, ehe.
Alikuwa anapenda maoni, mwananchi akinyanyua mkono anamwambia njoo ongea kero yako, anaongea.
Aha.
Lakini rais yetu huyu Samia ni mzuri, lakini mimi sijawahi kuona amwambia mwananchi toa kero yako.
Sawa. Hiyo na yeye ni Sikika yako.
Kitu hicho mimi sijaridhika nacho, lakini ingekuwa anapita huku vijijini na gari, anatembea na gari, anaona matukio mengi kweli,
Sawa.
Kwa hiyo
lakini yeye naona anapanda pipa tu.
maoni yako nataka naye akipita asimame awaambie watu njooni muongee.
Akipita anapita na basi labda anaenda kama Mwanza, anapanda gari za kawaida, ananyanyua hata mikono, watu wanatoa kero zao.
Sawa.
Sawa.
Basi.
Asiwe anapanda pipa tu, ndugu yangu, hatutoi kero.
Haya, sawa.
Sawa. Sawa.
Wananchi ndio mnapenda, haina shida, amesikia. Vizuri kumsaidia Mheshimiwa Rais kama hivyo.
Ni Sikika, ndio maana kuna Sikika hapo.
Ndio maana sikika kumsaidia Mheshimiwa Rais pia kumwambia bana sisi tunataka
Na hii pia ni platform ya kuzungumza, ya kutoa maoni yako pia. Ukiapa pia unatoa maoni yako.
kikubwa si uvunji sheria. Kwani kumwambia Mheshimiwa Rais wewe unasimama unasikiza kero zetu ni kosa? Sasa sidhani kama ikifika hapa basi tatari sana. Na uzuri kwenye 4 R's hakuna mambo. Zile 4 R's za mama. Hamna. Maridhiano, reconciliation, uvumilivu, ustahimilivu.
Maridhiano ndio. Kwa hiyo tumwambie mama, wananchi pia wanapenda.
Wanapenda kusimama, ukiwa unasimama unawapungia mkono unawaambia jamani
Unapokea maoni ya watu lakini pia wanapenda hiyo. Wametoa maoni sawa.
wawepo na wenyewe wanaongea ile directly moja kwa moja.
Ndio.
Uzuri mama ni msikivu, hana shida. Anasikia vizuri. Haya.
Sawa. Halo.
0653. Huyu.
Yes, ndugu.
Midundo.
Naam, Midundo hapa rafiki yangu.
Karibu sana bwana kwenye Sikika. Tuna dakika moja hapa ya kuzungumza.
Sawa, sika yangu leo sio nyingi sana, ya in short tu kwamba issue hii nchi sasa hizi, yani duniani kila mtu yuko wise, yuko open, anaelewa kila kitu. Kwa hiyo tufanye kazi. Najua ajira ni ngumu sana kwa vijana, lakini tuangalie kile vile vidogodogo ambavyo hata juzi mwalimu alisema kuna jambo dogodogo unaweza kaanzisha likakupa mwangaza, kumbe inawezekana. Kwa hiyo viongozi wetu wafanye kazi. Mama huyu anahitaji watu wa ukweli. Sasa hivi hata rais akiwa madarakani hawezi kusema eti awe kama zamani. Sasa hivi kila kitu kiko wazi, ndio maana mama mwenyewe anapiga kazi vile vile.
Ndio.
Ingawa kuna watu wanamcrush, lakini sio mbaya, apambane nao. Wale wanaokucrush ndio wanakupa moyo kwamba kumbe huyu anaweza, inabidi tumwekee vikwazo. Kwa hiyo tufanye kazi, tafika tunapohitaji. Leo sina mengi sana, nitaandaa mengine Jumatatu.
Bwana, shukrani sana bwana Midundo.
Sawa sawa.
Pamoja sana, mpe hai dada yangu Kisa hapo na Exaudi, tutako pamoja. Weekend njema,
Asante sana bwana.
najua.
Na kashapotea Midundo.
Sawa.
Unajua urais ni kazi ngumu sana.
Unasikika leo imekaa kitaifa eh?
Sikika leo kwa urais, ile ngazi ya urais ni kazi ngumu sana. Wewe unajua kwamba ukiamka asubuhi ukikuta mtu hajala, unajua unasema ni wewe. Na ukiwa rais, Nasema mtu ajala ni wewe.
Ukitaka kuchukua mfano huo, chukua tu familia yako hapo nyumbani, wewe baba. Ukiamka unatakiwa kuishughulikia, uhakikishe kwamba wakati unatoka kila kitu kipo sawa.
Kila mtu umetimiza mambo yake.
Sasa kuna rais akiamka anatakiwa aangalie Njombe leo kuna nini, Iringa kuna nini, kote yani nchi imetulia, ndo anaamini ngoja nianze shughuli zangu.
Madawa yapo hospitalini, Njombe kuna nini, Iringa usalama na nini na nini, alafu natulia. Sasa ukipata watu ambao hawakusaidii sawa sawa, watu wa wale wa kupamba, unaharibu.
Wa kupamba.
Unaharibu. Kwa hiyo unakuwa makini kidogo. Kwa makini sana, sio kidogo sana.
Sana.
Unakuwa makini na watu wanaokuambia, kwa sababu kuna watu wanakuambia ili wakuridhishe tu furahi.
Wengine wanakuambia ukweli.
Na wewe ni binadamu unakuwa. Na kuna mwingine anakuambia ukweli, unajua kuambia ukweli na sisi huwa hatupendi kuna muda. Unaona huyu vipi huyu bwana akiwa kiwingu? Unaona namchukia huyu, hamna kitu. Sana na ubaya sana, ni ngumu sana kutofautisha ukweli na ubinafsi wako mwenyewe.
Na wako kupamba.
Yaani kutofautisha ukweli na ubinafsi.
Sasa mpaka uanze kudefine kwamba huu nimeambiwa ukweli sasa ni unaujuaje?
Ni tofauti, ni ngumu sana.
Sababu ukweli kwanza ni mgumu, yani kuupokea.
Ukweli ni mgumu kuupokea. Lakini unabidi tu ukae usikilize, sema hivi ni kweli eh?
Kweli.
Alafu unakaa unamuomba Mungu pia akuoneshe kwamba pengine usahihi ni upi. Kuna mambo mengine hata kwenye matatizo yetu binafsi sisi wenyewe tunayatafuta. Nasubiri simu kupitia 0653231352. Hata kwa matatizo yetu sisi wenyewe binafsi kuna sehemu huoni kitu, ila ukisema Bwana Mungu mimi nimekuachia, unaweza ukapata solution out of blue.
Ikatokea tu kapata.
Ndio rahisi hivyo hivyo. Kwa sababu hujui nini sahihi nini sio sahihi.
Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Naam, karibu sana.
Pale bwana, napiga simu kutoka Singida, naitwa Lazaro.
Lazaro kutoka Singida, karibu.
Asante bwana. Najua mambo haya ya kiserikali sometimes muda mwingine unatakiwa ujifunze kunyamaza. Unatakiwa ujifunze kunyamaza. Unaweza ukarefusha mdomo, mwisho wa siku ukajikuta uko hatarini nyuma ya nondo. Bwana, hata wachangiaji wanatoa maoni sometimes wajifunze. Sio unarefusha mdomo sana, mambo mengine unaweza kujikuta kwenye matatizo. Sababu hii vitu vya wakubwa mwachie mkubwa.
Sawa.
Ndio maana siku zote wanasema mkubwa atabaki kuwa mkubwa na mdogo atabaki kuwa mdogo.
Hiyo ndio sikika yako ya leo.
Maoni yangu ni hayo. Haya.
Sawa.
Yeye kaja kutoa wosia.
Nashukuru sana.
Jiangalie.
Wewe si ndio ulikuwa hapo unaambia watu toa lolote maoni ya muhimu. Sasa hivi.
88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.